David Sakwa, karibu ndani ya TetaPodcast. Labda ungeanza kusema expectation yako ya hii season unaionaje? Hii season imeanzaje na unaona itakuwaje?
Expectation ya hii season na expect kama 10 goals, 10 assists. Season imeanza mzuri. Leo nimebanga assist moja, ilikuwa nifunge bao but hard luck. Next game najua itajipa.
Na so far career yako unaona ikoaje? Like trajectory ya career yako juu ulianzia Kiminini Combine ya? Na sasa uko Bandari, unaonaje trajectory yako ya ball hadi umeweza kuitwa national team mara kadhaa? Like how do you feel about yourself personally?
Career yangu personally, nashukuru God, juu yeye ndiye ananiongoza kwa kila kitu. Nilianza chini, lakini bado na learn. Nimeitwa national team mara kadhaa, lakini bado na learn. Na aim higher, nitoke hata pia mimi nje.
Labda Lucas Maina, unaona game ya leo vs Bandari imekuwaje? Una feel aje as a player after the game?
Game imekuwa poa, tulianza fiti but game ikiendelea tukapoteza concentration kiasi, but game imekuwa fiti, tunashukuru.
Unaona your expectation kama player na as a club ya Murang'a Seal, unaona itakuwaje hii season?
Ni ku win the coming matches. Kuna kushinda na kushindwa saa zingine, but going forward tuna hope tuta win game zetu, especially za home na pia za away.
Umeridhishwa na vijana wako vile wameperform this game?
Kimimi naweza sema wameniridhisha sana sababu ukiangalia timu yetu tumekuwa na a lot of transition na coming in, like 12 players coming into the team, it's been so tough, but again wamekuwa na adapt according to whatever we talked about in the dressing room, na wamejaribu, wamejituma na wamecheza vizuri sana. Mimi nimeridhika sana vile wamecheza.
Mlikuwa mmetoka kwa ile win, labda mentality ilikuwaje before this game?
Mentality ilikuwa to go for the 3 points always, eh? Mentality ilikuwa to go for the 3 points because it was just a matter of communication na refereeing mistake ndio imefanya game ikachange.
Na coaches unaweza expose, tunaweza sema kwamba defense yako leo imekuwa expose keeper Mashua, kwa sababu imekuwa yule namba 9 Bandari amekuwa akipita na kurushiwa mpira anafika kwa post.
Again, tarudia tena, it was just ni vijana wadogo na ndo wameanza ku come up into this league, na in terms of communication bado imekuwa hiyo ndio imetu let down leo. I wouldn't say that wame make a mistake, but if at all tume communicate ingekuwa easy. Maina is one of the best players in our team. Amekuwa akiperform better in all the three matches we played. Because alikuwa na injury na unajua mtu akitoka kwa injury na at times it takes you some minutes to get into the game, but amekuwa excellent. You can see it, ameplay 90 minutes and only two goals, which is a positive thing for us.
Tunaenda international break, what is your plan?
My plan is to again restructure again, we build again, because nothing is lost. Ni game ya tatu, tumeshinda moja, which is good for us.
Safi coaches.
Haya, Bwana Ali, tumetoka coach game ya Bandari vs Murang'a Seal. Anaona Bandari imeshinda na uko na raha. Labda maoni yako ni yapi kuhusu game ya leo?
Game ya leo mimi kwanza labda kama kwa faida ya mtazamaji, mimi kwa majina najulikana kama Ali Said ama Ali the Artist. Na game ya leo mimi kwanza nimependa timu zote mbili zimekuwa na mavijana na mchezo umekuwa kwa hali ya juu, wote wameonyesha licha ya wana Murang'a Seal kutangulia kuweka bao kisha Bandari kufuatia, ni kwamba timu yangu imeonyesha, Mabandari imeonyesha kwamba licha ya yale matokeo ambayo kwamba ilikuwa tayari tumekishafungwa, hawakuweka vichwa chini, isipokuwa wameamka na wakaenda wakakomboa hadi tukaongeza. Kwa hivyo wameonyesha mchezo mzuri ambao kwamba umeridhisha na umenifurahisha kwa siku ya leo. Manake pia jambo jingine labda tu nizungumzie kwamba timu zote mbili, pande zote mbili wameweza kupeana fursa kwa mavijana. Naona ukija Murang'a Seal wako mavijana ambao kwamba wamepewa nafasi wameonyesha. Ukija Bandari pia vile vile wako mavijana kina Izadin Ramadhan na wengine pia wamepewa nafasi wakaonyesha. Hii inaonyesha kwamba mavijana wanaweza. Ule mchezo wa zamani wa kwamba tunataka mabodi, tunataka watu wenye maguvu, tunataka mtu ambaye kwamba ameshiba, ule ni mpira ambao kwamba umepitwa na wakati, na saizi mavijana pia wapewe nafasi waoneshe talent zao.